Judith Mwansasu mwenye umri wa miaka 39, mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Sokoni, kata Ruanda, jijini Mbeya, na mwanawe Ive Alex Swalo mwenye umri wa miaka 17 wamefikishwa mahakama ya mkoa wa Mbeya kwa tuhuma za ukatili wa kumpiga kwa waya wa umeme na kumchoma moto maeneo mbalimbali ya mwili mtoto mwenye umri wa miaka 6, jina linahifadhiwa. Imedaiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Hebel Kihaka mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Mbeya Michael Mteite katika kesi namba 129 ya mwaka 2018 kuwa watuhumiwa walitenda kosa hilo Julai 26 mwaka huu kwa kumpiga mtoto huyo baada ya kuchelewa kurudi nyumbani majira ya jioni alipokuwa anacheza na wenzie. Kihaka amesema kosa hilo ni kinyume cha sheria namba 169A kifungu cha kwanza na cha pili sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002, ambapo kwa nyakati tofauti mshtakiwa wa kwanza Judith Mwansasu alikuwa akimpiga kwa waya wa umeme huku akimsisitiza mshtakiwa wa pili Ive Swalo kumchoma moto mtoto sehemu mbalimbali za mwili wake kama mikono, miguu na makalio. Aidha amesema baada ya kumfanyia ukatili huo mtoto hakupelekwa hospitali hadi ilipogunduliwa Julai 31 mwaka huu hali ya mtoto ilipokuwa mbaya na kukimbizwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya ambapo anapatiwa matibabu mpaka sasa. Kutokana na hali ya mtoto kuwa mbaya, upande wa mashtaka umezuia dhamana kwa watuhumiwa hadi Agosti 28 mwaka huu kesi itakapoendelea kusikilizwa katika mahakama hiyo. Hakimu Michael Mteite ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 28 mwaka huu kwa upande wa mashtaka kutoa ushahidi wake, ambapo watuhumiwa wamepelekwa mahabusu baada ya dhamana kuzuiwa na mwendesha mashtaka Hebel Kihaka. Kutoka hapa Mahakama Kuu mkoa wa Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.